Kuna aina za roho nyingi, lakini katika aina za roho hizo leo tutaenda kuangalia roho moja tu ndo tutadili nayo, inaitwa roho ya kukata tamaa. Lakini si kwamba tunaishia katika roho hiyo. Ziko roho aina mbalimbali, ziko roho nyingi kupita kawaida, lakini leo tutadili na roho ya kukata tamaa. Mshike mkono jirani yako, mwambie leo tutadili na roho ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho ya kukata tamaa ni roho ambayo ina uwezo uliopita kawaida. Roho ya kukata tamaa ni roho ambayo ina uwezo ulioziacha roho zingine. Katika eneo la utendaji wa nguvu za giza na katika utendaji wa nguvu za Mungu, kuna vitu waga vinasimama na kuna vitu waga vinasimamia kitu. Moja ya silaha ambayo shetani anaitumia kuliko silaha zote ni silaha inaitwa roho ya kukata tamaa. Hiyo ndo silaha ya kwanza na ya mwisho. Hizi roho nyingine waga zimebalance katikati, ni rahisi sana kuzishinda. Lakini unapokuja kwenye roho ya kukata tamaa, kama utakuwa na roho wa Mungu ndani yako, ni ngumu sana kufika pale ulipopaombea, ulipopawaza, ulipopatarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachoweza kusimamia maombi yako yasijibiwe si kitu kingine bali ni roho ya kukata tamaa. Kinachoweza kusimama matokeo yasije si kitu kingine, ni roho ya kukata tamaa. Kinachoweza kupinga muujiza usitoke kwa Mungu kukufikia wewe si kingine, ni roho ya kukata tamaa. Katika eneo hilo limepewa uwezo, limepewa mamlaka, limepewa kitu ambacho si cha kawaida. Ndio maana leo nataka tujikumbushe. Na kwa nini tunajikumbusha? Tunajikumbusha kwa ajili ya kutengeneza tutoke wapi, tuko wapi na tuende wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mahali ambapo wapendwa wengi wameshindwa, katika eneo ambalo wanadamu wengi wameshindwa, ni katika eneo hilo, na ni eneo ambalo linatumika sana kuliko maeneo yoyote. Na katika roho hiyo inaposimama juu ya mtu, ni ngumu sana kama hatakuwa na ufunuo kuweza kuishinda. Lakini leo ashukuriwe Mungu, utaishinda kwa jina la Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 1:6-9. Timotheo wa kwanza. Tutaenda kuangalia neno pale. Tunaenda kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Timotheo wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 9. Nitaomba tusome kwenye Biblia sasa hapo. Ndiyo?
Anasema wengine wakayakosa hayo,
Aha. Wengine wakafanyaje?
wakayakosa hayo, wamegeukia maneno ya ubatili, wapenda kuwa walimu wa sheria, ingawa hawayafahamu wasemayo, wala mambo yale wayanenayo kwa uthabiti.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Timotheo wa pili 1:6. Aha.
Timotheo wa pili.
Ndiyo, 1:6, ndiyo. Sorry, andika vizuri hapo.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 anasema kwa sababu hiyo,
Ya, ndiyo. Kwenye namba 1 pale weka ibadilishe iwe 2. Timotheo wa pili 1:6.
amen.
Aha.
Anasema kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu
Ndiyo. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu, ndiyo, iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema katika Biblia, anasema kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu. Mungu alipomuumba mwanadamu ndani yake aliweka uwezo. Mungu alipomuumba mwanadamu ndani yake aliweka kitu cha tofauti. Mungu alipomuumba mwanadamu Aliweka nguvu ndani yake. Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka uweza na uzirisho wa ajabu ndani yake. Lakini kitu hicho kinakuja kupunguzwa na nguvu inaitwa roho ya kukata tamaa. Ndio maana Mungu anamkumbusha Timotheo kupitia Paulo. Kwa nini Mungu anamkumbusha Timotheo kupitia Paulo? Maana Mungu alimuona Timotheo amebadilika, Timotheo ameyeyuka, Timotheo amekata tamaa, Timotheo amekuwa ni mtu ambaye ana akili ya kuwaza kufanikiwa tena. Timotheo hawezi kuwaza kushinda tena. Timotheo hawezi kuwaza kupata tena. Mungu alivyoona Timotheo ameishi katika njia hiyo, akamwandaa mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo, akamtuma karibu na Timotheo ili amkumbushe. Anasema kwa sababu hiyo ninakukumbusha uweze kuichochea ile kalama ya Mungu iliyoko ndani yako. Katika kila mtu anayeishi au katika kila mwanadamu, ndani yake uko ushindi, ndani yake uko uweza, ndani yake iko nguvu. Lakini vitu hivyo ni vitu ambavyo waga vinaharibiwa, waga vinafungwa, waga vinavunjwa, waga vinazuiliwa. Na vinapozuiliwa, yule aliyezuiliwa asipofahamu, yule aliyezuiliwa asipotambua, ni ngumu sana kurudi kwenye nafasi ya Mungu aliyomuumbia. Tunaishi kwa sababu tunajua, tunapata kwa sababu tunajua, tunafanikiwa kwa sababu tunajua, lakini yule asiyejua ni ngumu sana kufanikiwa. Na siku ya leo karama yako Mungu aichochee mara saba kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile karama iliyopozeshwa Mungu aichochee tena siku ya leo kwa jina la Yesu. Ninawaona watu wanaenda kuchochea karama zao siku ya leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio, rudia tena pale. Aha.
Anasema kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
Aha. Kwa sababu hiyo nakukumbusha, ndio, ndio, kwa kuwekea mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuwekewa mikono ni ile hali ya kukumbushwa. Pale unapokumbushwa, hiyo inaitwa kuwekewa mikono. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo kuwa askari mwema wa Kristo, maana Mungu ni Bwana wa majeshi. Ni rahisi mtu kujua wewe ni nani, lakini ni ngumu sana kujijua wewe ni nani. Ndio maana kuna watu wengine unashangaa mtu anatamani angekuwa kama wewe, na wewe unatamani ungekuwa kama fulani, unabaki unashangaa. Kwa nini? Kwa sababu yeye anakiona ulichonacho ndani si cha kawaida, bali kimeshikiliwa. Maandiko yanasema uichochee ile karama. Karama ni nini? Ni uwezo ndani ambao Mungu amekupa. Ukipiga magoti kuomba, mbingu zinafunguka, lakini walishikilia. Mungu ananiambia siku ya leo, kuna watu walizifunga mbingu, wataziachia leo. Kuna watu walifunga mbingu zako, leo zitafunguka. Kuna watu walishikilia, leo wataachia. Kwa nini wataachia? Maana Mungu anasema leo ni siku ya kuchochea karama, na huu ni mwezi wa tatu. Katika Utatu Mtakatifu Mungu ataonekana. Katika Utatu Mtakatifu vitu vitafunguka. Katika Utatu Mtakatifu roho yako itaachiliwa, nafsi yako itaachiliwa. Ukipiga magoti kuomba, mbingu zitashusha majibu. Kama uko mahali hapa, jipigie makofi na vigeregere. Haleluya, haleluya. Wanapiga na mweleka huku kama laonage. Ndio. Hapa napoongea hapa mbingu zinajua hapa. Mwe mnakaa vizuri hapa, mnavaa element. Amina. Kupigwa kichwa hapa madhabahuni ni kufikia hapa. Haleluya. Sema leo karama yangu itachochewa, itachochewa. Aliyezima ndoto yangu, aliyezima karama yangu, sema leo ataachia, ataachia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vinatafutwa kwako, na sifa moja wanayoitumia ili wakipata ulichonacho, wanatumia leo ya kukata tamaa. Wakisha kukatisha tamaa, wanajua wamekuweza. Leo waliokuweza utawaweza kwa jina la Yesu. Waliokuzuia utawazuia kwa jina la Yesu. Waliofunga watafungua kwa jina la Yesu. Walioshika wataachia kwa jina la Yesu. Waliozuia wataachia kwa jina la Yesu. Kama uko mahali hapa, piga makofi na vigeregere. Tunaendelea. Sema kazi iendelee. Sema kazi iendelee. Rudia tena pale, mtumishi wa Mungu.
Amina. Anasema kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu
Aha. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono.
iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
Leo nitakugusa katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Amen.
Nitaigusa roho yako iliyofungwa katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Amen.
Nitakugusa mahali ulikofungwa pataachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Huyu aliyekuwekea leo kukata tamaa ujiue, baada ya leo utajiua tena, bado utavielekea baraka. Kama uko mahali hapa, piga makofi na vigelegele. Kuna watu wanajua jinsi ambavyo wamekukatisha tamaa, huwezi kuendelea kuishi kwenye huo mtaa.
Kwamba jinsi ambavyo wamekukatisha tamaa utakaa kwenye hiyo ndoa. Leo wameshachemsha kwa jina la Yesu. Walikuwekea roho ya kukata tamaa, leo tutaingoa kwa katapila za mbinguni, tutaingoa na mizizi yake. Haijalishi imekaa kwenye ndoto, imekaa kwenye ulimwengu wa roho, imekaa kuzimu, imekaa ndani yako, leo tutaingoa. Kama uko mahali hapa, piga makofi na vigeregere. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema kuanzia sasa sitakata tamaa, bali nitashinda, nitaweza, nitafanikiwa.
Sitakata tamaa, bali nitafanikiwa.
Binti mmoja alishikwa na uchungu wiki hii, kapelekwa hospitali Buzuruga, wakasema hapa hatuwezi. Alipofika Buzuruga kazimia kama amekufa, afu ni mjamzito. Kwenye ambulance Seketule. Kafika Seketule kule kazimia tena, afu ni mjamzito. Wakanipigia simu, nikamwambia Mungu inayemtumikia hapo Seketule ni karibu sana hapo. Yaani hapo hata hahitaji kunyoosha mkono, ni kupaona tu kwa macho yake mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikatamka nikamwambia awe mzima afufuke saa hii, kafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana ndo siku ya kujifungua, vita ikainuka ya wachawi. Ilivyoinuka wakamzimisha tena. Afu akaanza kuwa wabaridi kuanzia miguuni kupanda juu, kaanza kuwa wabaridi. Madaktari wakaanza kulia, wasema huyu tayari amekufa. Sasa ili waokoe kiumbe cha tumboni, eti tumkimbizie kwenye theater, tuanze kufanya operation tuokoe mtoto huyu, tayari ameshakufa huyu. Mama yake akanipigia simu nikamwambia subiri umuone Mungu naye mtumikia. Nikamwambia afanyui mtu operation, anasukuma hivyo hivyo, ajarishi wamepoza miguu, wameingiza baridi, aongei tena, anaenda kupushi. Nikamwambia nipe masaa machache naingia kwenye maombi. Akamwambia pastor, itawezekana wameshaleta kitanda kumpeleka theater huyo. Nikamwambia subiri utaona, kabla hajafika theater atakuwa amezaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikapiga magoti na dakika 5 namna hii, wakati wanasukuma kitanda namna hii, tayari joto likarudi. Mtoto akashika uchungu, binti akashika uchungu, akasukuma juu ya kitanda, mtoto wa kike akazaliwa. Mama yake akapiga vigeregere, akasema huyu ni Mungu nayemtumikia. Akasema pastor ameniambia kabla mjamuingiza theater atakuwa amesukuma, na amesukuma mtoto wa kike amekuwa mzima. Wakabaki wanashangaa, aliyekuwa kanyagi tena tembei, wakashangaa anatoka kitandani baada ya kusukuma mtoto anaanza kufanya na mazoezi. Madaktari wakasema huyu mwanamke wa aina gani? Huyu ni mwanamke wa Kiburania au ni wa Kitanzania? Wakabaki wanashangaa. Nikamwambia mwaka huu Mungu atawashangaza. Yasiyowezekana juu ya madaktari, kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwako, Mungu anayaweza ndani yako. Mwaka huu atayaweza yote kwa jina la Yesu. Atayaweza yote kwa jina la Yesu. Kama uko mahali hapa, jipigie makofi na vigeregere. Mungu hajawahi kushindwa, ni swala la muda tu. Ni swala la nini? La muda tu, ili ujitafute Mungu atende. Sema amina. Kwa analia mama yake anasema ndo anambeba sasa, anamweka kwenye kitanda ampeleke theater, ameshakufa mwanangu. Nikamwambia afi mtu hapo. Nikamwambia afi mtu. Nilimwambia neno moja kabla hawajamuingiza kwenye chumba cha theater, atakuwa amezaa huyo mtoto. Atafanyiwa operation. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto lazima atokee mlango mkuu. Sema amina. Haleluya. Wamama oye, jipigie makofi. Ndio nisomee mpaka 9 hapo. Aha. Ndio.
Endelea, anasema maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Aha. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Asema kwa maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali alitupa roho ya nini? Ya nguvu, ya upendo na moyo wa kiasi.
Ya nguvu na
Haiwezekani tunakata tamaa jumla jumla eti. Yaani eti unakata tamaa jumla jumla eti. Eti kana kwamba sasa Mungu amekuzila, eti amekuacha. Maandiko yanasema Mungu hawezi kumwacha mwanadamu. Mungu hawezi kumwacha mtu wake. Mungu hawezi kuacha watu wake. Unakataje tamaa kwenye nchi nzuri kama hii ya Tanzania? Oh, mme naona anipendi pastor, mimi tu bora nife. Ndugu, ukifa anaoa mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, naona mimi sasa wazazi wameniacha, acha tu nife tu pasta. Ndugu, ukifa wanabaki wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa maana Mungu alitupa moyo wa nguvu na roho ya upendo na kiasi. Unakuwaje wewe unapitiliza kwenye matatizo tu, uweze kujiritani ili ukae katika upendo? Lazima ujue, lazima ufahamu. Haiwezekani unakata tamaa jumla jumla, yani unakata tamaa jumla jumla, yani jumla jumla unakata tamaa. Lazima uwe na kiasi.
Kama kuna kukata tamaa, lazima ujue kuna ushindi. Sema amina. Kama kuna kukata tamaa, lazima ujue kuna ushindi. Sema amina. Pokea ushindi siku ya leo kwa jina la Yesu. Pokea ushindi siku ya leo kwa jina la Yesu. Kama umepokea ushindi, jipigie makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ndio, malizia mpaka 9 pale, ndio.
Amina. Anasema basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu.
Aha. Anasema basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu. Usionee haya ushuhuda. Ushuhuda wa Mungu ni kuishi wewe. Ushuhuda wa Mungu ni kufanikiwa wewe. Ushuhuda wa Mungu ni kuwa na ujasiri. Ushuhuda wa Mungu ni kuwa na moyo mkuu. Ushuhuda wa Mungu ni kuwa king'ang'anizi. Pokea roho ya king'ang'anizi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna aliyepokea baraka hajawahi kujaribiwa. Hakuna mtu ambaye amepata ndoa nzuri hajawahi kupita kwenye majaribu. Maandiko yanasema wagombanao ndio wapatanao, washindwao ndio wapatao, wakosao ndio wafanikiwao. Lazima uweze kujua hivyo vitu. Usipojua hivyo vitu ukakaa ukata tamaa, mbona nimeomba mwezi mzima sijapata ndugu. Mungu anakusubiri, anajua mwezi wa kukupa wewe. We kazi yako ni kuomba, kung'ang'ana, kusonga mbele. Maombi hayajawahi kufeli hata moja. Oh, mbona wengine wanapata miujiza haraka haraka na wewe wakako unakuja. Wakako utakuwa ni zaidi ya huyu aliyepata wa kwanza. Sema amina. Jipigie makofi, naona muujiza wako unakuja kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna vitu upasi kumpressurize Mungu. Unapaswa kutulia na kuwa mwaminifu. Unamwambia Bwana, mvua inyeshe isinyeshe, niko madhabahuni. Jua liwake lisiwake, niko madhabahuni. Kila kitu lazima Bwana unitendee. Haleluya. Sio nakata tamaa tu dakika 2 3. Maandiko yanasema Yesu alipita kwenye mateso makali, akalipata jina kuu kuliko majina yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Aha, ndio.
Anaendelea anasema wala usionee haya mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Uvumilie mabaya pamoja nami. Hakuna maandiko yanasema mvumilivu hula nini? Hula mbivu. Asema uvumilie mabaya pamoja nami. Huwezi kuishi duniani hapa ukawa kila siku wanakubeba mgongoni. Kuna wakati watakudondosha watu. Sema amina.
Amen.
Kuna wakati mtu atakupiga mweleka chini. Sema amina. Kuna wakati utaanza biashara utashangaa imekufa ya kwanza, ya pili imekufa, ya tatu imekufa. Ukikata tamaa, kumbe ya nne ndio ilikuwa shabaha ya kukufanikisha wewe. Alafu ukakata tamaa kwenye biashara ya tatu. Lazima ujue, lazima ufahamu. Watu waliofanikiwa hawana roho ya kukata tamaa. Watu walioinuliwa hawana roho ya kukata tamaa. Ndani yao wana moyo mkuu. Na wakishakuwa na moyo mkuu wanafanikiwa katika kila kitu. Leo Mungu akupe moyo mkuu kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani unaomba afu unaanza we imagine kwamba mnapigiwa dakika 5, kitanda kimeshaletwa, mtu apelekwe theater, amekufa. Alafu mimi naomba ndani kabla hujamtoa kwenye odi ya wagonjwa kumpeleka theater, ameshajifungua. Hivi unategemea hiyo ni imani gani hiyo? Afu umemwambia mtu, afu yuko pale, afu unamwambia kwa njia ya simu, unamwambia sikiliza ninavyokuambia, kabla hujamfikisha kwenye mlango wa theater atakuwa amejifungua. Niambie hapo, na madaktari hao hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo inaitwa imani king'ang'anizi. Maandiko yanasema unaona vitu visivyoonekana, unatarajia vitu visivyotarajiwa. Yaani unaamini kwamba hili jiwe nililolishika mkononi, ninapofumbua mkono linageuka linakuwa almasi, linageuka linakuwa dhahabu, na huku unaamini afu linakuwa. Sema amina. Pokea hiyo imani kwa jina la Yesu. Pokea hiyo imani kwa jina la Yesu. Lazima ujue dunia si ya kawaida. Kwa naongea na baba mmoja kutoka Shinyanga, yuko kule nyuma na mke wake kipenzi, yuko pale amepumzika. Nikamwambia peleka hii bomu la nyuki liende kwa spray tu, atatoka ICU huko, afu mlete madhabahuni. Sio wewe hapa yuko madhabahuni. Alikuwa hawezi kuvuta hewa ya oxygen mpaka mwekele limpira lile. Nikamwambia chukua hii silaha spray tu Jumapili iliyopita. Jumatatu nikamwona wako hapa mlangoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo ndio Mungu, lazima uamini. Yeye angalii kidonda kinatokwa funza wala usaha, anaangalia kidonda lazima kikauke. Sema amina. Mungu akaushe kidonda chako kwa jina la Yesu. Akaushe maumivu yako kwa jina la Yesu. Jipigie makofi na vigeregere. Aha, malizia mpaka 9 pale, ndio?
Anasema bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake, neema hiyo tuliyopewa katika Kristo Yesu tangu milele.
Aha. Ndio? Aha. Ndio? Aha. Ndio? Ndio? Aha. Tangu milele.
Amen.
Haupewi kwa sababu ya uzuri ulionao.
Ila unapewa kwa sababu ya neema. Anasema si kwa matendo yetu. Matendo yetu tunayoyawaza. Wewe fikiria uliyowahi kuyawaza mabaya ni mangapi? Je, Mungu angeyasababisha kuwa hukumu kwako, ungepata nini duniani? Yaani jinsi ambavyo uliwahi kujikatia tamaa. Asema si kwa matendo yenu, bali ni kwa neema ya nani? Ya Kristo. Mungu angehesabu makosa yetu, hakuna ambaye angesimama kufanikiwa hata mmoja. Mungu angeangalia jinsi ambavyo tuliwahi kukata tamaa, hakuna ambaye angeruhusiwa kufanikiwa tena hapa duniani. Lakini kwa sababu ya huruma za Mungu tunafanikiwa na zaidi ya kufanikiwa, tunashinda zaidi ya kushinda, tunapata na zaidi ya kupata. Kama uko mahali hapa, jipigie makofi na vigeregere. Haleluya. Asema si kwa sababu ya matendo yetu, bali ni kwa neema ya Kristo. Leo neema ya Kristo iwe ndani yako kwa jina la Yesu. Neema ya Kristo ingie ndani yako kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Maombolezo 1:2-3, andika. Maombolezo, kitabu cha Maombolezo. Kwenye Biblia kuna kitabu kinaitwa Maombolezo. Kuna watu waliwahi kukata tamaa kama wewe, waliwahi kulia kama wewe, waliwahi kuachwa kama wewe. Hasa leo Mungu na wewe pia anakukumbusha ili akutoe kwenye shimo kwa jina la Yesu. Maombolezo 1:2-3 anasemaje? Ndiyo.
Anasema hulia sana wakati wa usiku.
Aha. Simama juu usome Biblia vizuri. Ndiyo.
Anasema hulia sana wakati wa usiku, na machozi yake yapo mashavuni.
Aha. Ndiyo. Aha.
Miongoni mwao wote walio hakuna hata mmoja amfarijie.
Ndiyo. Aha. Stop kidogo hapo. Anasema ulia sana wakati wa usiku. Ulia sana nini? Wakati wa usiku. Watu waliokata tamaa, anapopata kupumzika, machozi yanaongezeka zaidi ya mchana. Maandiko yanasema ulia sana wakati wa usiku. Kwa nini huyo mtu analia sana wakati wa usiku? Ni kwa sababu anakuwa ametulia, anabaki kutafakari matatizo na changamoto alizonazo, anayoyapitia, shida anayoipitia. Ndio maana Biblia anasema ulia sana wakati wa usiku. Utaona kuna H hapo, msisitizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulia sana wakati wa nini? Wa usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaopita kwenye mateso, watu waliokatishwa tamaa, watu waliokata tamaa, machozi yao ya usiku, kuna wakati hawapati usingizi kuanzia usiku mpaka mapambazuko. Ni kwa nini hawapati usingizi? Ni kwa sababu matukio ni mengi yameunganishwa juu yake. Likitoka tukio hili linaingia hili, likitoka baya hili linaingia hili, anazidi kukata tamaa, jumlisha kukata tamaa, linakuwa ni tatizo kubwa. Maandiko yanasema ulia sana wakati wa usiku. Kwa nini analia sana wakati wa usiku? Niliwaambia neno moja, mwanadamu anakamilika sana usiku kuliko mchana. Ukitaka kumpata mwanadamu kamili, mtafute usiku na sio mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana mwanadamu anakuwa hajakamilika, anakuwa amegawanika. Hata hapo ulipo hapo huko kanisani, kuna wakati hapo unawaza si nyumbani nimeacha maharage, si nitakuta yameungua, zile furu si nitakuta zimedonolewa. Yaani kuna vitu hapo unavikumbuka vingi kwa wakati mmoja, lakini usiku ukiwa umepumzika unakuwa wazi hivyo vingine vyote. Kwa hiyo mwanadamu nafsi yake inajikusanya na kukamilika pamoja usiku. Ndio maana matukio ya watu wengi ni usiku na matukio mabaya ni usiku, lakini pia watu wanawaza mengi sana usiku kuliko mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Anasema ulia sana wakati wa nini?
Wa usiku.
Asema na machozi yake yapo nini? Yapo mashavuni.
Shavuni.
Kuna koma pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wameshatengenezewa system. Moja ya watu ambao wana roho ya kukata tamaa ni watu wanapoingia kitandani anawaza sana. Ukiona unaingia kitandani unaanza kuwaza sana, hiyo ni sifa mojawapo ya kwamba wewe unaweza usishinde hiyo roho ya kukata tamaa, kwa sababu moja ya sifa ambayo wanaitafuta, wakikupeleka kitandani ukaendelea kuwaza matukio ya mume aliyokutendea, wanazidi kukaza kifungo. Wakikupeleka kitandani wakaanza kukukumbusha mabaya uliyoyapitia ili ukate tamaa, wanakumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanadamu akipatikana usiku, kile kitu ambacho wamemuingizia kikaanza kutenda kazi usiku, wamempata kwa namna ya tofauti kuliko mchana. Ni rahisi kushinda mchana, ni ngumu sana kushinda usiku, mpaka uwe na ufahamu ambao sio wa kawaida. Na wanapofanikiwa usiku kulaza kitandani, wakaanza kurewind matukio mabaya, wakakukumbusha jinsi unapokata tamaa ukiwa kitandani, Ni ngumu sana kama utakutana na mtu wa kusaidia kuyashinda matatizo unayoyawaza ukiwa kitandani. Ni rahisi sana kushinda matatizo unayoyawaza mchana. Ni ngumu sana kuyashinda matatizo unayoyawaza ukiwa kitandani. Kwa nini ni ngumu sana matatizo ya kitandani kuyashinda usiku wakati umelala? Kwa sababu nafsi yako inakuwa imejikusanya, iko pamoja, imekamilika. Mchana mwanadamu anakuwa ni kipande kipande. Anawaza aendeshe gari aende mjini, anawaza kwa habari si nitapaki wapi Lumumba, anawaza si nitaingia supermarket, anawaza kwa habari si kitu nitakikuta kwenye hilo duka, anawaza sijui nitamkuta yule mtu. Yaani mwanadamu mchana anakuwa amegawanyika, anakuwa ni vipande vipande. Ndio maana maandiko yanasema ilipokuwa usiku wa manane ndipo adui alipokuja akapanda magugu ndani ya shamba. Mwanadamu ni shamba. Ili adui akupandikizia mabaya, anakutafuta usiku wa manane umelala. Ndio maana watu mnaopenda kulala sana muombagi usiku, mko hatarini sana kuliko mchana. Ila sio wewe, kwa jina la Yesu. Jipigie makofi na vigelegele. Anasema ulia sana wakati wa usiku. Anasema na machozi yake yako katika mashavu yake. Kuna wengine wanalia si katika ulimwengu wa mwili, ila ule huzuni ambao anauonyesha, ile hali ya huzuni anayoonyesha, hiyo ni machozi yanatiririka. Kuna wakati maadui wanakaa wanacheka, wanasema angalia machozi yanavyomtoka. Yaani nafuu machozi haya mwilini kuliko machozi ya rohoni. Machozi ya rohoni yanatafasiriwa kwa ukubwa sana kuliko machozi ya mwilini. Yaani jinsi unavyohuzunika, jinsi unavyoumia, unasikia mpaka sasa unatamani kufa, ile kuto kutoa machozi mwilini afu ukayatoa rohoni, hiyo kitu inakuwa na nguvu kuliko mwilini. Anasema na machozi yake yako mashavuni mwake. Mshike mkono jirani yako, mwambie una machozi mangapi? Ulishatoka machozi mangapi mwenzangu? Ulishajaa pipa ni lita ngapi hilo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Machozi ya Biblia ambayo inaongelea ni machozi katika ulimwengu wa roho ambayo yanasababishwa na huzuni ambao unakuwa unahuzunika unapokuwa kitandani. Baada ya kuwa unawaza vile vitu ambavyo umevipitia, changamoto. Kuna wakati unakosa mpaka chakula, kuna wakati unakosa mpaka ada ya watoto, kuna wakati unakosa mpaka vitu ambavyo unavitamani. Yale machozi na ule huzuni, hicho kitu kina sababu. Rudia tena pale, ndio. Aha.
Anasema hulia sana wakati wa usiku na machozi yake yapo
Ndio. Na machozi yake yako mashavuni.
miongoni mwa wote waliompenda hakuna hata mmoja amfarijie.
Aha. Ndio. Aha.
Rafiki zake wote wote wamemtenda hila, wamemtenda hila.
Ndio. Wamefanyaje? Wamemtenda ila stop hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ulia sana wakati wa usiku. Asema na machozi yake yako mashavuni. Asema miongoni mwa wote waliompenda hakuna hata mmoja amfarijie. Asema rafiki zake wote wamemtenda ila, wamekuwa adui zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima ujue, lazima ufahamu. Mtu ambaye amewekewa roho ya kukata tamaa ana tabia kutengwa na watu wazuri. Sifa moja ya mtu aliyetengwa, aliyewekewa roho ya kukata tamaa, ana watu wa kukaa karibu yake. Wanapofanikiwa kuifanya roho ya kukata tamaa ianze kufanya kazi ndani yako, ile roho ya kukata tamaa inakutenga na watu wazuri. Lengo lake nini? Kwamba wakutenge na watu ambao ni msaada ili uweze kufa vizuri. Ila mwaka huu utakufa kwa jina la Yesu. Anasema miongoni mwao wote waliompenda wote hakuna anayemfariji hata mmoja. Ndio maana ukiwa ni mtu mwenye ufahamu mkubwa, usikubali roho ya kukata tamaa. Maana kutoka kwenye kukata tamaa itakuondolea kila kitu kizuri katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu inakuja na nguvu ya kufukuza watu, inapushi. Roho ya kukata tamaa ni kama mawimbi. Mawimbi yana uwezo wa kuhamisha kitu na kitu ambacho umekikuta leo hapa ukakikuta kiko Dar es Salaam. Roho ya kukata tamaa ni roho inayofukuza vitu, inakimbiza vitu, inafukuza watu, inaondoa watu. Usipoishinda roho ya kukata tamaa, ni ngumu sana kuona furaha tena, ni ngumu sana kuyaona matokeo tena, ni ngumu sana kuona maisha mazuri tena, ni ngumu sana kumuona Mungu anayeishi katika maisha yako tena. Anasema ulia sana wakati wa usiku. Ulia sana wa nini? Wakati wa usiku.
Ukishaunganishwa na machozi ya usiku, ni ngumu sana kuziona baraka kukutana na madhabahu kama hii. Haleluya. Aha, ndiyo, malizia mpaka 3 pale. Aha.
Mstari wa 3 anasema, Yuda amehamishwa.
Ndiyo. Yuda amehamishwa Kwa sababu ya kufanyaje?
kwa sababu ya kuonewa. Kuonewa.
Aha.
Na kwa sababu ya utumwa mkuu.
Aha, stop kidogo. Anasema Yuda amehamishwa kwa sababu ya kuonewa na kwa sababu ya utumwa mkuu. Watu ambao wameingiziwa spirit ya kukata tamaa ni watu ambao wanaonewa sana. Watu ambao wamekuwa roho ya kukata tamaa ni watu ambao wanaweza kanyang'anywa kila kitu. Unaweza ukawa na mume mpaka ukanyang'anywa. Unaweza ukawa na biashara ukanyang'anywa. Unaweza ukawa na mtaji ukanyang'anywa. Lengo ni nini? Wanahamisha vitu vizuri ili uendelee kuwa kwenye mateso, ili uendelee kukata tamaa, ili uweze kufa vizuri. Mwaka huu wameshachelewa, tutakufa kwa jina la Yesu. Wameshachelewa kwa jina la Yesu. Anasema Yuda amehamishwa kwa sababu ya utumwa mkuu. Kuna watu wameshawekwa kwenye utumwa. Kuna watu wameshaingizwa kwenye utumwa. Ameandikiwa kwamba huyu atakuwa ni mtu wa kutumikia machozi, kutumikia vifungo, kutumikia matatizo, kutumikia changamoto. Sasa ukiwa na akili ndogo usijifariji, usijiriwind ukajirudisha kwenye kusudi, ni ngumu sana kufanikiwa. Leo Mungu akufanye ushinde roho ya kukata tamaa kwa jina la Yesu. Akufanye ushinde roho ya kukata tamaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema Yuda amehamishwa, sio kuhamishwa tu, bali kwa utumwa mkuu. Kuna watu wameandikiwa kutumikia matatizo. Kuna watu wameandikiwa kutumikia changamoto. Kuna watu wameandikiwa kutumikia machozi. Kuna watu wameandikiwa kutumikia vifungo. Hao watu unaowaona tayari wanapita kwenye shida ambazo hazifananishwi. Ni watu ambao waliingiziwa roho ya kukata tamaa. Na walipoingiziwa hiyo roho ya kukata tamaa, inawatafuta kwenye engo zote. Ikishawapata inawajumulishia mateso yote, afu anaendelea kuwa kwenye mateso. Ndio maana leo Mungu ananiambia wakumbushe wanangu, mimi nipo karibu nao na kuna jambo nitaenda kulifanya, kuna kitu nitaenda kukitenda, kuna kitu nitaenda kukifanya. Kwa nini? Kwa sababu walifanya wao, na mimi leo nitasimama kwa ajili ya kuhukumu ili wafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Yuda amefanyaje? Amehamishwa. Kwa sababu ya nini?
Kuonewa.
Kwa sababu ya kuonewa. Sio kila mateso unayoyateseka uliyasababisha wewe. Kuna mengine unasababishiwa. Sio kila mateso ambayo umeyavaa ulionayo. Sio kila machozi unayoyalia uliyataka ulie. Kuna watu wanasababisha machozi siku hizi. Kuna mtu anakusababishia uwe ni mtu wa machozi. Anamfunga mme, alafu mme kazi yake ni kukupa stress wewe, kukupa machozi wewe, kukupa huzuni wewe, kukupa changamoto wewe. Anasababisha watu wa karibu yako ili wakusababishe ulie machozi. Hicho ni kitu ambacho lazima ujue. Asema Yuda amehamishwa na kwa sababu ya kufanyaje? Kwa sababu ya kuonewa. Ameonewa huyu, hakutaka yeye. Kuna watu ambao mmeonewa mko mahali hapa. Kuna watu ambao mmeonewa mko mahali hapa. Kwa nini? Anayekutesa sio mpaka huo umemchukiza. Yanaweza kaamua tu kuona unaishi maisha mazuri, una gari, una nyumba, una ndoa, mume anakupenda, anakujali, anakuthamini. Anaamua tu kusababisha matatizo yaje kwenye maisha yako. Leo kibao kitageuka kwa jina la Yesu. Yeyote kuinulia watu wabaya leo ataondoka nao kwa jina la Yesu. Hayo mabaya yaliyopakiwa ndani yako, yaliyopandikizwa ndani yako, aliyepandikiza atachukua kwa mikono yake kwa jina la Yesu. Ataondoka naye kwa jina la Yesu. Unaamini mahali hapa? Jipigie makofi na vigelegele. Lazima ujue kwamba nimepelekwa kwenye kuonewa, lazima nipate haki yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na kwa sababu ya utumwa mkuu. Kuna watu wamehamishwa ili wapelekwe kwenye matatizo. Kuna watu wamehamishwa ili waingizwe kwenye changamoto. Kuna watu wamehamishwa, wameondolewa kwenye furaha, wamepelekwa kwenye huzuni, wametolewa mahali pazuri, wameingizwa kwenye matatizo. Walikuwa na biashara ikahamishwa, wakaingizwa kwenye madeni. Mungu akaniambia leo, walikuhamisha kwa mikono yao, watakutapika siku ya leo, watakuachia siku ya leo, watakuachia siku ya leo, maana pigo litapita. Mungu atanyosha mkono.
Mkono. Haijalishi walikuhamisha wakakupeleka shimo gani, Mungu atanyoosha mkono, atakuondoa kule, atakuopoa kule, atakurudisha kwenye nafasi. Haijalishi walikuhamisha sokoni, walikuhamisha kwenye biashara, wakakupiga ukaanguka chini na mtaji wako, huo mtaji waliohamisha wakakuachia madeni, Mungu ananiambia atarudisha mtaji wako na atakurudisha pale pale kwenye biashara. Na baada ya kurudisha pale, utaenda kuwapita wenzako, utaenda kuwapita wale waliokuhamisha, maana walianza kukuonea wivu. Ukiuza milioni 1 wanabaki wanashangaa, ukiuza milioni 3 wanashangaa, wanasema tutamhamisha, anachukua wateja wetu. Nataka nikwambie siku ya leo, walikuhamisha kama Yuda, Mungu anakurudisha leo. Iwe ni kwenye ndoa walikokutoa, watakurudisha. Awe ni mtu wako mzuri wa zamani alihamishwa, atarudishwa. Iwe ni wateja walihamishwa, watarudishwa. Iwe ni mtaji ulihamishwa, utarudishwa. Kama uko mahali hapa, piga makofi na vigelegele. Lazima kila vitu ambia walionihamisha kwa sababu ya kunionea wivu, leo watamrudisha mtu wangu. Oh, mme nasikia si yuko sehemu fulani na bado pastor ninampenda ndugu, huyu anarudi, huyo anarudi, huyo hatuhitaji kuomba sana, huyo lazima arudi. Sema amina. Sema mme wangu njoo. Sema mme wangu njoo. Haleluya. Na kumtokea kwenye ndoto kila siku hapa akakosa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatupo duniani kwa ajili ya mchezo mchezo. Tupo duniani kwa ajili ya kupata furaha. Sema amina. Maandiko yanasema Yuda amehamishwa kwa sababu ya kuonewa na kwa sababu ya utumwa mkuu. Kumbe kuna watu wanahamishwa kwa sababu ya kuonewa. Kama uko mahali hapo ulionewa, kila kitu kitarejeshwa. Aliyekuonea atakupa haki yako, atakuja kukuomba msamaha, atakuja kukuomba msamaha, atapiga magoti, na utamwambia acha nijifikirie, maana umenitesa miaka 10 uko na mme wangu, umenitesa miaka 20, umekangania mtaji wangu. Leo utaachia leo, ngoja nijifikirie kama nikusamee au niache kabisa. Walikutoa machozi watalipa mara 7, walikutoa machozi watalipa zaidi na zaidi, walikutoa machozi na wao watayaria machozi yayo. Jipigie makofi na vigelegele, haleluya. Lazima ujue, lazima ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufanyeje? Lazima ufahamu. Sema amina, haleluya. Anasema Yuda amehamishwa kwa sababu ya utumwa mkuu. Amehamishwa kwa sababu ya kuonewa. Sio kila kitu ambacho unakipitia ulikipenda ukipitie. Hebu muulize jirani yako, mwambie matatizo ulionao uliyapenda. We muulize tu, mshike mkono muulize, matatizo ulionao uliyapendaga mwenzangu? Uliyaomba kwa Mungu? Na ni Mungu gani aliyekujibu huyo? Anasemaje huyo? Aliyapenda hayo matatizo? Aliyapenda hayo matatizo? Ameyakataa eh? Basi kwa kuyakataa yake yameshamkimbia kwa jina la Yesu. Yameshamkimbia kwa jina la Yesu. Walimuonea leo wameshamwachia. Walimuonea wakamwekea magonjwa yatatoka kwa jina la Yesu. Walimuonea wakamwekea magonjwa yameshamkimbia kwa jina la Yesu. Jipigie makofi na vigelegele. Anasema Yuda amehamishwa kwa sababu ya utumwa mkuu. Unahamishwa kwa sababu ya kuonewa na kwa sababu ya utumwa nini? Utumwa mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ufahamu, lazima ujue, sio kila tatizo lilonalo ulilipenda au ulipenda lije. Kuna kufosiwa matatizo yaje kwenye maisha yako. Dada mmoja ananiambia, pastor, huu ni mwaka wa pili. Mume wangu ananiambia amesafiri. Lakini nasikia watu wananiambia yuko na mwanamke mwingine. Nikamwambia huyu anarudi huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu anafanyaje? Anarudi. Nikamwambia dada, yule amekuzidi, wewe umekalia tu kukaa tu mnyonge mnyonge, yule amekuzidi kitu ndio maana amemteka kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia acha nikuombee sasa. Nilivyomwombea saa 5 usiku dakika 20, huyu hapa anagonga hodi, nimerudi nyumbani. Mama Boke, nimekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanipigia naambia, pastor, ulichokisema kimetimia. Nikamwambia wewe mwekee maji yaoge hapo. Kesho chukua nguo zake zote asiende kazini, iloweka kwenye mchai chai. Ukosema amina. Haleluya. Alafu mfungie funguo, tupa huko nje, mkae chumbani huko mwenyewe wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yaendelee. Kuna vitu lazima ujue cha kufanya. Sema amina. Haleluya. Anasema Yuda amehamishwa kwa sababu ya kufanyaje? Kuonewa na kwa sababu ya utumwa mkuu. Hawaishi tu kukuonea, bali wanakupeleka kwenye kifungo. Kifungo ni nini? Ni machozi. Mtu anaelia machozi kila siku, amekata tamaa huyo. Huwezi kulia machozi bila kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Malizia Waebrania 10:35-39.
Waibrania 10:35 hadi 39. Aha.
Anasema
Ndio.
basi msiutupe ujasiri wenu,
Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana Una thawabu kuu.
kwa maana una thawabu kuu.
Neno basi katika Biblia ni taarifa. Neno basi katika Biblia ni uamsho. Neno basi katika Biblia ni maandalizi ya kupata kitu kizuri. Anasema basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Huwezi kuwa muoga, na kuna dhambi mbaya kama dhambi ya uoga. Uoga ni dhambi. Na mtu anayekuwa muoga hawezi kujisimamia, hiyo dhambi kuja kuitoa pia na yenyewe ni tatizo lingine tena. Hivi mimi kweli nitaweza kufanya biashara nifanikiwe kweli mimi? Hivi kweli mimi nitaolewa mimi? Hiyo kujiogopea ogopea hiyo ni dhambi mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuyapata matokeo kama sio jasiri. Huwezi kuyapata matokeo kama huwezi kusimamia ujasiri. Mwanaume anatoka nyumbani anakuambia nikirudi hapa nisikute pua yako ndani, anamwambia ndugu, ndio utakuta nimevaa ile shela tuliyofunga nayo ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anarudi kazini anashangaa umechukua ile shela uliyofunga nayo ndoa ndio umeivaa na kile kiatu kirefu, afu uko unaingiza namna hii, unamwambia nilikuwa nakusubiri, unamkumbatia kwa nguvu, anakataa, unamwambia tulia baba, mwanamke ndo mimi, wale wengine ni photocopy, wamefiatuliwa kule mitaani, mimi ndo original kwa taarifa yako, ndo maana tulifunga ndoa, uliponiona ulizimika, ndo maana ukaniingiza ndani. Atoki mtu, lazima tukae tulee watoto na lazima tufanikiwe kwa lazima. Hao ndo majasiri wanavyoishi. Unapigwa mkora kidogo unashangaa umeshafunga begi umerudi nyumbani. Rudi nyumbani. Unarudi nyumbani unaenda wapi? Ulishatoka nyumbani, ni kufa na kuzikana huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakanyaga kwenye biashara, wanakupiga mweleka mara ya kwanza na unawajua walikuambia kwamba tutakuonyesha, alafu unakuja kurudi na mtaji wa milioni 10, unawaambia sasa nimerudi kwa staili mpya, mlipiga milioni 1, sasa hivi nina na akiba nyingine, mkipiga moja nachomeka nyingine, biashara inaendelea. Nitawashangaza mwaka huu, mtaama nyie mtaniacha kwenye huu mtaa, iwe ni Makoroboi, iwe ni Nyerere Road, iwe ni Uhuru. Unaambia nimekuja, mimi ni jasiri kama simba, maana Mungu niliye naye atakaye jaribu akienda kwa mganga atakutana na radi, atapigwa yeye na mganga wake. Unamwambia mimi nimekuja sasa, nimekuja nimeaga, na nilipotoka ni kwenye mwamba, jiwe kura pembeni, hauwezi kulishinda tena. Mliniotea zamani, sasa hivi ninakuja. Lazima biashara niichukue, lazima biashara niifanye, lazima wateja niwapate, na lazima niwazidi, lazima niuze niwazidi. Lazima uwe na ujasiri. Anasema basi msiutupe ujasiri wenu. Oh, mara mme yuko kazini, huko kazini waruhusu wanawake waje kututembelea, unamwambia nakuja pa. Unampigia simu umeshafika, unamwambia nifungulie. Wenda na mchepuko huko ndani, sema amina. Unamwambia nakuja kutembelea kazini, uko unafanya kazi mgodini, mgodini wanaingiaga binadamu. Nakuja huko kumuona HR huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio unakaa unapigwa pigwa mikwaro unaishia hewani hewani tu. Oh, nisije nikakuona umekanyaga kwenye nyumba yangu tena ndugu. Mwambie andaa na mapanga yote, we andaa yote ya Mwanza nzima nunua, nakuja. Alafu nafika pale mwambie wao kipenzi, sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi msiutupe ujasiri wenu. Watu wengi wamekata tamaa. Atembea mtu ameinama, binti miaka 20 utafikiri mzee wa miaka 70 hivi. Anasemeshwa anaanza kuwa mkali. Usinipotezee muda. Nini? Kashaumizwa huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kakata tamaa huyo. Ukiona mtu anatembea amekunja X, kashakata tamaa huyo. Leo tunakuondolea hiyo roho kwa jina la Yesu. Leo utatembea umenyooka kama pasta kwa jina la Yesu. Utatembea wima wima kama pasta kwa jina la Yesu. Kama uko mahali hapa jipigie makofi na vigelegele. Haleluya. Huwezi kushinda kushindwa kwako kama sio jasiri. Kila mmoja Kuna kushindwa kwake, lakini tunashinda kushindwa kwetu kwa sababu ya ujasiri ulioko ndani yetu. Maandiko yanasema mwenye haki wangu atapaa juu kama tai, atakuwa na nguvu kama tai, atakuwa na nguvu kama simba. Lakini watu leo wamekuwa wanyonge, akikutana na sungura eti simba anakimbia, sungura anabaki anashangaa, mbona simba anakimbia tena simba dume na simba jike? Mungu anabaki anashangaa, anasema umegeukaje kuwa sungura wewe, unakimbilia kwenye shimo? Simba waga akimbii, akimuona tembo anakabiliana naye, akimuona twiga angalia urefu wake anakabiliana naye. Nashangaa watu leo, matatizo kidogo eti kakata tamaa, ndoa kidogo kakata tamaa, mkora kidogo kakata tamaa. Leo pokea roho ya ujasiri kama simba kwa jina la Yesu. Walishamuonaga simba anamkimbia tembo. Tembo nitakuwa mkimbie simba, sio simba mkimbie tembo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mimi ni simba. Sema mimi ni simba. Lazima ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema Mungu wetu ni simba wa kabila la Yuda. Simba wa kabila la nini? La Yuda. Lakini leo umekata tamaa. Mtaji wenyewe ulioingiza ni 500,000. Umeshakata tamaa, siwezi kwenye biashara tena, kule wanaloga ndugu. Tembea na nguvu ya hii madhabahu. Kanyaga kwenye biashara pale. Nafika pale unawapiga mikono, unaambia sasa atakaye jaribu tena nitamfunga mpaka atakosa na nauli ya kuja kwenye biashara. Unaambia nisikilize tena, narudia mara tatu. Napiga mkono, umetoa jicho namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwambia mtu aje ajaribu, kabla hujafika unapoenda kunijaribia, utashangaa umekatika katika vipande vipande. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue, lazima ufahamu. Hakuna baraka ambazo zinakuja kikawaida. Na kukata tamaa si kwamba ndio umepata. Unaweza ukakata tamaa na wakaendelea kufurahia maadui zako. Kwa lazima usimame imara ushinde. Maandiko yanasema lazima muwe na moyo gumegume, uwe na moyo mkuu ili ukashinde majaribu. Kuanzia sasa hatutakata tamaa, bali tutasimama imara, tutafika kwenye baraka, tutaingia kwenye kusudi, tutafika kwenye malengo, tutafika kwenye neema, tutaingia kwenye kisima cha maziwa na asali. Kama uko mahali hapa, jipigie makofi na vigelegele. Lazima ujue. Tunakaa kinyonge tu, huyo mchumba ananiambia eti ameahirisha hata nioa tena. Unamwambia wewe umeshachelewa, mimi ndo mke wako sasa, kwa taarifa yako. Mwambie ukimuoa anakufa mwingine huyo, mpaka unioe mimi. Piga mkwala na wewe namna hii, sema amina. Unamwambia umenipotezea muda mwaka mzima, alafu unasema, unamwambia nitageuza shingo itaangalia nyuma wewe. Utakuwa unatembea kiuno mbele, kifua nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unamwambia wewe kijana wewe, niangalie vizuri kwanza kabla hujasema tena hiyo. Mbona niangalie vizuri. Mwambie mimi sio mtu wa kawaida, nimeaga mimi. Mbingu zinanijua. Mwambie nikipiga magoti nikiinuka wewe haupo duniani wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwambia wajaribu wengine, usinijaribu mimi. Mimi sio mtu wa kawaida. Sema amina. Haleluya. Oh sister, basi samahani kipenzi, basi nikatoe mahali. Sema amina. Kuna wakati watu wengine wanakubipu na mikwala ili uache. Lazima usimame imara. Lazima ukae vizuri. Sema amina. Unamwambia wewe, mimi nimekuja hapa najijua, ndio maana niko mahali hapa. Nilipoteza muda wangu nikakubali, nimeacha watu wengi. Sio muda wa kunichezea mimi. Nahitaji uje na majibu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwambia nakupa siku moja, nakupa masaa 8. Usiponipigia simu kunipa majibu sahihi, kitakachofuatia watashuhudia mpaka wajukuu wako huko baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Anasema basi msiutupe ujasiri wenu. Kaka mmoja amefuga nguruwe huko sehemu huko, si Kishiri wapi huko, Fugamila si Fugamila si wapi. Ana manguruwe makubwa, ni nguruwe kama spika hiyo makubwa, lakini kila siku yakizaa yanakufa. Kila anayezaa anakufa, kila anayezaa anakufa na watoto. Nikamwambia subiri nije huko. Kafika pale nikaanza kunusa tu, nikaangalia majirani wamemzunguka pale ni wachawi wachawi. Nikasema subiri, au utawakuta wamevua nguo wako uchi wote hapa. Kabandika na stika zangu pale, na kwa na stika silaha za nyuki iliyasema amina. Bandika stika hii moja pale, moja mbili. Nikamwambia kesho utawakuta watu wamevua nguo hapa. Na usiwahurumie mpaka saa 7 wawepo hapo mchana. Jamani baba fulani tusamee, tutarudia. Ambia subiri bana, naosha vyombo. Jamani tusamee, kumekucha. Naambia bado bana nafua nguo za mwezi mzima ili majirani waje wawashuhudie. Sema amina. Haleluya. Kesho yake akakuta wawili wamenaswa pale, afu ni wanawake. Makalio makubwa namna hiyo, wamekaa namna wako uchi.
Tangu wakati huo nguruwe hawajafa tena, wamezaa sasa hivi banda limejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unafika mahali unaitamkia ardhi kwamba huyu aliyetesa, aliyekuwa ananitesa saa hii lazima ajisalimishe. Sema amina. Shika mkono jirani yako, ambie usikae kikawaida wewe. Mmoja ananiambia wameua kuku 3,000. Wanauaje kuku 3,000 wewe? Si mtaji mkubwa uwe kuku 3,000. Wote wamekufa, kila siku wanakuta 100 wamedondoka. Huwezi kuwala supu wote. Ukiwapeleka kuwauza wameshakuwa marehemu. Unamuuzia nani marehemu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kanipeleka, nikamwambia nipeleke kwenye hilo kaburi ambapo ulipowazika. Ndugu, bonge la mtaro, kuku 3,000 wote wamezuka kwenye kaburi. Mtaji umekatika, amebaki na madeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliua kuku wako watawarudisha kwa jina la Yesu. Ukianza kufuga kila kitu kitarudi kwa jina la Yesu. Inua imani yako siku ya leo kwa jina la Yesu. Jipigie makofi na vigeregere. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi msiutupe ujasiri wenu. Kuna watu wengine hapa mlikuwa wanawake mna ujasiri wa kufanya biashara. Leo unatembea umenyongonyea, utafikiri una miaka kama 60, kumbe ni miaka 20, 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue, lazima ufahamu kuna vitu haviwezi kuja kikawaida. Kuna aina ya mafanikio hayatokei kikawaida. Kabla ya mafanikio lazima jaribu litangulie. Na unapoendelea kusimama imara ndipo unaposhinda jaribu, ndipo unaposhinda matatizo. Lazima usimame imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, mimi mbona sasa wateja pastor hawaji? Ndugu, endelea kung'ang'ana, watakuja. Amina. Wewe mwenyewe unaijua vita yako uliyokuwa nayo ilimshinda babu, ikamshinda baba, imemshinda mama yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima usimame na moyo mkuu, sema amina. Uanze kung'ang'ana, unaibadilisha hali ngumu kuwa nzuri, sema amina. Unabadilisha matatizo kuwa furaha, sema amina. Haleluya. Ndio, malizia pale, ndio.
Anaendelea anasema, mstari wa 36, maana mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Aha. Ndio. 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 Asema kwa maana mnahitaji saburi ili mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate nini?
Ile ahadi.
Mpate ile ahadi. Hakuna ulichokiomba unakitarajia kinatokea kikawaida. Kinahitaji saburi, ni maombi. Lazima uwe na maneno unampelekea Mungu, unamkumbusha. Afu katika kumkumbusha usikate tamaa, simama imara, endelea kumwambia Mungu tenda hiki, tenda hiki, tenda hiki, tenda hiki. Sio nakata tamaa kikawaida. Asema kwa maana mnahitaji saburi nyingi ili mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Mapenzi ya Mungu ni nini? Kuendelea kung'ang'ana, kusimama kwamba nitapata, nitafanikiwa, nitaongezeka, nitaongezeka, nitaongezeka. Yaani unashikilia neno moja zuri, bayo unayatoa yote. Unasimama. Nilimwambia mama mmoja Dar es Salaam, nikamwambia wewe, wameua kuku sio 3,000 siku ngapi? Lazima ufuge tena kuku. Leo anapata tray mpaka 30 za mayai siku moja. Kila kitu kinawezekana, lakini ni moyo gani ulionao ili upate unavyohitaji? Ni kitu gani ulichonacho ndani ambacho kitaondoa mabaya kilete mazuri ili upate? Hakuna mfanyabiashara na hakuna aliyefanikiwa ambaye hakuwahi kujaribiwa, ambaye hakuwahi kupita kwenye majaribu. Lakini unakuta wafanyabiashara wana moyo mgumu. Nilikutana na mfanyabiashara mmoja ananiambia nimeingiza kwenye dhahabu milioni 700, nikapata milioni 50. 650 ikakatika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini ananiambia nikajaribu tena, nikaingiza milioni 200, nikamulia milioni 10. Anaambia nikaingiza tena mara ya tatu, nikakopa tena hela nyingine, nikaingiza bilioni 1, nikatoka na bilioni 4.5. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndo matokeo ya watu waliofanikiwa wakatagi tamaa. Wewe angalia wafanyabiashara walivyo na roho ngumu. Hawalalagi hata kulala. Wana roho ngumu kama nini? Huwezi fanikiwa na roho nyepesi. Sasa watu wengi asilimia kubwa wanakuwa na roho ya mchicha. Mchicha ukishaunyofoa hivi tu dakika moja umesharegea hivi. Yaani mtu kapeleka mtaji wake kwenye biashara tu, umepigwa tu mwezi mmoja, kasha kata tamaa. Anavyoenda anajitangaza, nilifanya biashara nikafilisika. Biashara gani uliyofilisika wewe? Jaribu tena, sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshike mkono jirani yako, mwambie uwe na moyo mkuu. Ishinde roho ya kukata tamaa. Sema kuanzia sasa, kwa taarifa yako, roho ya kukata tamaa itachomolewa ndani. Iwe inataka, haitaki, itachomoka.
Tunaitoa, yani hapa tunakutoa hiyo roho, tunaitoa kwa nguvu. Yani hapa tubembelezagi. Oh, njoo sasa nikuombee, nikuwekee mikono, nendeni kwa ndugu, tunaitoa hiyo roho. Ukafanikiwa huko utajijua mbele ya safari. Ukiamua kurudi madhabahuni ubariki madhabahu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeshachoka kukaa na watu wanyonge wanyonge. Unakutana na binti ni mdogo barabarani, unauliza ni bibi ni nani? Aeleweki. Bibi si bibi, binti si binti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujue, lazima ufahamu, sema amina. Kwamba lazima mimi nisimamie haki yangu niipate. Lazima nisimamie nafasi yangu niipate, sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio malizia pale mtumishi wa Mungu mpaka 39.
37 anasema, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Anasema kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia.
Sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unakata tamaa bado yeye ajaye ajaja. Afu unakata tamaa leo, kumbe alikuwa anakuja kesho. Huyo mfanyabiashara ananiambia, pastor, ningekata tamaa ile fedha niliyoingiza nisingepata bilioni 4. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuna maisha fulani au kuna aina ya maisha fulani lazima uwe king'ang'anizi ndipo utakapoyafikia. Kuna aina ya maisha fulani ili uyapate lazima wewe ujitambue, ujue kwamba mimi ni nani na nitakuwa nipate nini na nitakuwa nikitafute kipi. Watu wanaojua wametarajia kitu, waliotarajia uponyaji waga wakati tamaa. Unaambiwa una kansa, unamwambia daktari, hiyo kansa ni ya kwako sio ya kwangu. Unaniambiaje daktari mimi na kansa wewe? Mimi kansa nimeitoa wapi mlembo hivi? Oh, tunataka tutoe kizazi, tutoe kizazi kwa ajili ya usalama wako. Kizazi changu nakipeleka wapi daktari? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue. Oh, wewe utakaa uwezi olewa ndugu, namwambia wewe atakayeolewa ni mimi, wewe ndio utakayeolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue maneno usipoyashinda yanakuharibia kesho. Watu wengi hapa walipo wameharibiwa, wamekatishwa tamaa na maneno. Anaambiwa kitu kigumu kibaya hicho, anayeyuka kama barafu kwenye jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Yeye ajaye ni nani? Ni ndoa. Yeye ajaye ni nani? Ni kazi. Yeye ajaye ni nani? Ni mtoto. Yeye ajaye ni nani? Ni mume huyo aliyekuacha. Yeye ajaye ni nini? Ni mtaji uliokukimbia. Yeye ajaye ni nani? Ni uchumi mzuri, ni mifugo mizuri. Leo Mungu akukabidhi hivyo vitu kwa jina la Yesu. Anasema kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja. Alafu unakata tamaa tu, unatembea tu umeinama, umekata tamaa. Oh pastor, mimi bora tu nife. Unakufa unaenda wapi? Tunakufufua. Unakufa na miaka 40 unaenda wapi? Mbingu zinapokea watu wa miaka 40. Takwenda kule na miaka 100 hivi. Amina. Uende umeshiba siku kama Ibrahimu. Unakufa na miaka 20 binti, hata kuoa hujaoa, hujaolewa, hujaacha hata mtoto. Unakufa na watoto unawapeleka wapi mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nafika kule mbele za Mungu, Mungu anakuuliza sasa wewe umeacha watoto wangapi duniani watakao kulisi huko? Oh, mimi nilikuwa tasa Mungu. Watakupiga makofi malaika kwa mpaka ushangae. Lazima ukukatae. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kwa umri nilionao ni umri wa kufanikiwa na lazima nifanikiwe. Kama kuna mtu ambaye aliniingizia roho ya kukata tamaa, akazuia nisifanye biashara, akazuia nisiolewe, akazuia nisifanikiwe, leo ninamshinda na ninaenda kufanikiwa. Maana Mungu anasema bado kitambo kidogo. Kumbe maombi ambayo tumekwisha kuyaomba Mungu anayaona. Ni swala la muda tu ili Mungu alete majibu, na ninaona majibu yanaenda kutokea, naona majibu yanaenda kushuka, naona majibu yanaenda kuja. Kuanzia sasa wewe ulishakuwa kuomba, Mungu atakupa kwa jina la Yesu. Anasema kwa maana bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye anakuja. Ninaona ndoa zinakuja, naona uzao unakuja, naona watoto wanakuja, naona maisha yanakuja, naona historia mpya inakuja, naona neema mpya inakuja, naona furaha mpya inakuja, naona kibali kipya kinakuja. Kama uko mahali hapa, jipigie makofi na vigelegele. Anasema kwa maana bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Shike mkono jirani yako, mwambie utaweza kumsubiri kweli huyu anayekuja? Utaweza kuvumilia wewe? Anasemaje? Muangalie vizuri sura yako utaijua huyu. Yaani ni binti anakuambia eti ana miaka 30 eti hawezi olewa tena, eti miaka 30. Aha, muulize vizuri, utaweza kumvumilia aje huyu anayekuja? Utaweza kumsubiria aje? Anasemaje huyo? Hiyo sura unaona inakubali hiyo.
Watu sura mpaka dirisha kata tamaa. Yaani unamwangalia usoni unajua huyu sasa, huyu inabidi nianze kumbembeleza kwanza huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Lazima ujue, lazima ufahamu. Alisema kwa maana bado kitambo kidogo sana. Yaani Biblia yenyewe inaongelea kitambo kidogo sana. Ni swala la muda tu. Unapokata tamaa leo, unazuia kitu cha kesho. Hizo ndo kanuni. Watu waliofanikiwa wakatagi tamaa, wakiwa na jambo lao wanasimamia jambo mpaka litimie. Wanasimamia jambo lao mpaka lifanikiwe. Wanasimamia jambo lao mpaka lilete matokeo. Lakini watu wa leo, kaomba tu wiki moja, kasha kata tamaa. Maandiko yanasema Danieli aliomba siku 21 bila kunywa hata maji. Siku 21. Kakazana mwanaume. Anamwambia Mungu, sikuachii mpaka umenibariki. Yakobo alipokutana na malaika akapigana naye mieleka. Malaika alikuwa na nguvu, kamtengua mpaka paja. Yakobo anamwambia sikuachii ndugu, nimeshajua wewe, lazima unibariki. Lakini leo watu tu dakika moja, hujavunjwa mfupa kama wa Yakobo. Yakobo alipigwa mpaka mweleka kaanza kuwa kilema ghafla hivi. Anatembea hivi, anamwambia hivyo hivyo na kukamata, ndugu kuna pambazuka hapa, usiponibariki sikuachii. Na mimi nataka nikwambie leo, hautamwachia Mungu mpaka amekubariki, hautamwachia Mungu mpaka amekupa majibu, hautamwachia Mungu mpaka amekupa matokeo, hautamwachia Mungu mpaka amekupa majibu yako na furaha yako uliyoipoteza. Pokea furaha kwa jina la Yesu. Lazima ufahamu kwamba sikuachii Mungu mpaka umenibariki. Unakataje tamaa wakati ulichokiomba hujakipata? Unakataje tamaa wakati maombi uliyoyaomba bado hayajajibiwa? Je, yatakapojibiwa yataenda kwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujifunze kusimama imara. Jisimamie, simama, omba, kazana. Madhabahu Mungu ameshakupa. Kamata hii madhabahu, mwambie Mungu lazima unibariki. Yeye ni baba, wewe ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mwambie Mungu, anasema kwa kuwa bado kitambo kidogo sana. Anasema yeye ajaye atakuja, wala hatafanyaje, wala hata kawia.
Kawia.
Yeye ajaye. Kuna mtu anakuja mzuri kwa jina la Yesu. Kuna kitu kizuri kinakuja kwa niaba yako kwa jina la Yesu. Kuna kitu kizuri kinakuja kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Uko tayari kukipokea? Kipokee kwa jina la Yesu. Asema kwa kuwa bado kitambo kidogo sana. Lazima usimame kwamba bado majibu yangu lazima yatokee. Haleluya. Oh, mbona fedha haiji?
Amen.
Mbona kila siku naidiwa fedha haiji? Ndugu, bado kitambo kidogo. Bado kitambo kidogo sana. Oh, mbona sasa unaombewa hujaolewa? Unamwambia bado kitambo kidogo sana. Mume wangu anatoka Uingereza wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mume wangu anatoka China wewe. Anakuja na ndege, sio kupanda bajaji. Mimi sio kuolewa na mchumba wa bajaji. Sema amina. Mwambie anakuja na ndege. Akitua hapa Tanzania anakuja na tua hapa. Amina. Tua zimeandamana kama tano namna hii. Hapo anakuja kutoa mahari. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, mbona sasa wewe unataka kufia nyumbani hapo? Ambia wewe ndugu, hapa ni nyumbani kwetu hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unamwambia subiri tu mtakuja kushuhudia. Mwambie harusi yangu mtabeba wali mpaka kwenye makoti humo. Sema amina. Haleluya. Lazima uweze kujua na kufahamu kwamba Mungu yupo, na kama yupo kuna kitu atakitenda. Sema amina. Haleluya.
Amen.
Kuna jina jipya linakuja, ni bado kitambo kidogo sana tu. Bado kitambo kidogo sana. Lazima ujue kuna kitu Mungu atakifanya, wewe mwenyewe utabaki unashangaa. Mungu ana tabia kuinua watu. Mungu ana tabia kufanikisha watu. Mungu ana tabia kujibu maombi ya watu. Amefundisha somo zuri kaka yetu Kadashi hapo. Mungu ana tabia kujibu maombi hayo. Sema amina. Haleluya. Unaamini maombi yako yanaenda kujibiwa wewe? Unaamini maombi yako yanaenda kujibiwa? Jipigie makofi kama unaamini. Malizia pale 39 mpaka 39.
Anaendelea 38, anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Anasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Usiwe na mioyo miwili, usiwe na maamuzi mara mbili mbili, kuwa na maamuzi moja. Kama ni rangi nyeupe iwe nyeupe. Sema amina.
Amen.
Watu ambao wameingiziwa roho ya kukata tamaa hawana misimamo. Ukiona mtu ana misimamo, Ndani yake anaishi na roho ya kukata tamaa. Watu ambao wana roho ya kukata tamaa ndani yao hawanaga misimamo. Hawezi kuwa kwenye msimamo mmoja. Hawezi kusimamia kwamba hiki ni 1 2 3. Hawezi. Ukitoka kuongea naye masaa mawili yaliyopita, masaa mengine mawili yajayo anaongea hiki. Huku aliongea hiki, huku anaongea hiki. Ukimwambia hiki, yeye anakuambia hiki. Unamwambia naenda kufanya biashara, kesho naanza biashara, anamwambia mimi nilifanyaga nikafilisika tena maeneo hayo hayo. Watu waliokata tamaa. Hawezi kukuinua. Hawezi kukwambia nenda ukafanikiwe. Anakuambia mimi nilifanyia pale pale unapoenda kufanyia nikashindwa. Ndugu, ulishindwa wewe, yeye ametoka Lebanoni, lazima afanikiwe. Maandiko yanasema mwenye haki wangu atakuwa kama mtende, atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezo wa Lebanoni. Naanza kuona watu wanaenda kustawi, watu wanaenda kuongezeka. Haijalishi walishindwa wengine pale pale, wewe ukienda pale utafanikiwa. Haijalishi ilikuwa ni jangwa, Mungu geuza jangwa kuwa mafanikio. Haijalishi wengine walishindwa ndoa, wewe utakuwa na ndoa. Haijalishi wengine walishindwa biashara, wewe utakuwa na biashara. Haijalishi ndugu zako walishindwa, wewe utatoka umefanikiwa. Sema amina. Walishindwa wao, sio wewe. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tunakaa kikawaida. Waliokata tamaa wanaga roho ya kushindwa ndani. Watu ambao wamebeba roho ya ujasiri wanaga roho ya kukata tamaa. Lakini watu ambao wamekata tamaa, roho ya kukata tamaa, kila kitu anaona kiwezekani. Leo kila kitu utakiweza kwa jina la Yesu. Mungu akufanye uweze kila kitu kwa jina la Yesu. Jipigie makofi mazuri mazuri. Aha, malizia.
Anamalizia mstari wa 39.
Aha.
Anasema, lakini
Aha. Lakini sisi hatumo
hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kutookoa roho zetu.
Aha. Aha. Rudia tena, watu hawajasikia, walikuwa mbinguni. Aha.
Anasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao.
Ndio. Lakini sisi hatumo miongoni mwao. Mshike mkono jirani yako, mwambie uko miongoni mwao au umetofautishwa mwenzetu? Anasemaje huyo? Yuko vizuri huyo? Muangalie vizuri, mkague vizuri, yuko vizuri? Hayuko miongoni mwao wale waliokata tamaa warudi kwenye biashara tena, yuko miongoni mwao walioshindwa, yuko miongoni mwao. Anasema lakini sisi wana Jerusalem hatumo miongoni mwao wale wastao na kupotea. Kumbe mtu anayesitasita anapotea zaidi, anazidi kuwa maskini zaidi, anakuwa kuwa tasa zaidi, anazidi kuwa mjane zaidi. Kumbe asiyepotea anapata. Leo tunakubadilisha, leo hautakuwa miongoni mwao, tunakuchomoa. Haijalishi ulipelekwa gerezani kama Yuda kwa ajili ya kuonewa na utumwa mkuu, Mungu anakutoa, maana wewe sio miongoni mwao. Hauitwi mfungwa, unaitwa kibali. Hauitwi mfungwa, unaitwa mafanikio. Hauitwi mfungwa, unaitwa baraka. Leo utaenda kuwa kibali kwa jina la Yesu, maana utakuwa miongoni mwao. Bwana atakaponyosha mkono atakuchomoa ndani yao, au utakuwa miongoni mwao. Maandiko yanasema atakuwepo tofauti kati anayenitumikia na asiyenitumikia. Wewe ni mwenye haki wa Mungu, hautaendelea kuwa kwenye machozi, hautaendelea kuwa kwenye huzuni, hautaendelea kuwa kwenye shida, hautaendelea kulia, hautaendelea kuitwa mjane anayekosa chakula, bali utakuwa mjane mwenye kila kitu. Jipigie makofi na vigelegele. Lazima ujue. Asema lakini sisi hatutakuwa miongoni mwao wale wastao. Kuna watu wanasita sita, sio nikafanye biashara, sio sitafilisika tena, au wa miongoni mwao hao. Asema lakini sisi hatumo miongoni mwao. Lazima ujue. Oh pastor, nitapataje kodi ya nyumba? Ndugu, ukianza kusema sema hivyo uko miongoni mwao. Unapokuja mbele yangu naambia pastor, sina kodi ya nyumba, nakwambia nenda ukapata milioni 2. Watu wenye imani wanaishi kwenye uhakika, hawaishi kwenye wasiwasi, hawaishi kwenye kusitasita. Anapokuja kuomba anaamini Mungu atatenda, anaamini Mungu atafanya. Maana kama tunaye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyoko duniani, anakujua wewe, anaweza kukupa chochote unachokihitaji. Lakini unapoanza kusitasita unampunguza, na shetani anaendelea kufunga. Kwa nini anafunga? Kwa sababu ameona mashaka moyoni mwako. Kuanzia leo uyashinde mashaka kwa jina la Yesu. Uyashinde mashaka kwa jina la Yesu. Na kama uko mahali hapa, piga makofi na vigelegele. Watu ambao wana imani hawana mashaka ndani yao. Kama ni kuolewa naamini ataolewa. Kama ni kuzaa naamini atazaa. Kama ni kupata naamini atapata. Lakini watu leo wanatembea wameinama, walishakatishwa tamaa. Wengine walishahubiriwa na wahubiri, wengine walishakata tamaa. Wahubiri wenyewe walishajikatia tamaa, afu anakuhubiria. Anakuita marehemu, afu naona unatembea mimi ni marehemu.
Unakuwaje marehemu wewe wakati uko hai? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ujue kwamba mimi sitakubali kukata nini? Kukata tamaa.